Kwenye mpaka wa Limuru na Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya jamaa mmoja wa umri wa makamo kuuawa kwa kupigwa risasi tatu ndani ya gari lake katika lango la kuingia nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Uchunguzi ukiendelea, wahalifu hao wanasemekana kutoweka na simu yake ya rununu bila kuchukua kitu kingine. Moses Okech anasimulia zaidi.
Unapofika eneo hili unakaribishwa na hali ya utulivu. Ila ni utulivu unaoletwa na wakazi, familia na majirani wa kijiji cha Ng'amba kwenye mpaka wa Limuru na Kikuyu kaunti ya Kiambu, waliogubikwa na wingu la simanzi. Na hapa ni nyumbani kwake marehemu Daniel Muchiri Njoroge, baba wa watoto wanne aliyepigwa risasi usiku wa kuamkia leo. Nduguye marehemu anasimulia kilichojiri usiku huo wa manane.
Kufika kwa geti akapiga honi afunguliwe. Kuangalia akaona gari ingine imesimama nyuma yake. Kuona gari imesimama nyuma yake akatoka kwa gari. Kutoka kwa gari hivi akaona hawa watu hawajui, akarudi kwa gari. Hapo ndio kulikuwa na mng'ang'ano kidogo, ndio walipiga risasi ya kwanza.
Baada ya kusikia milio ya risasi, walijaribu kutoka nje kwa hofu na baadaye kulipotulia wakamkimbiza katika hospitali ya karibu.
Tuliposikia milio ya risasi, watu walitoka nje na majirani, lakini hatungeweza kukimbilia hapo kwa sababu pahali panalia risasi huwezi kukimbia hapo mara moja.
At the hospital, that is where we found one Daniel Njoroge, the deceased, with the wife, who alleges that the husband was shot by unknown people when he was entering the gate.
Wakati tuliona kumetulia kidogo, wale walifika kwanza ndio walimchukua wakampeleka hospitali. Unfortunately, kufika hospitali ikasemekana ameaga.
Ikiwa sio mara ya kwanza kijiji cha Ng'amba kushuhudia matukio kama haya, hasa kwa wale ambao wameanza kumiliki mali na kutajirika, wakazi wamebaki sasa na maswali chungu nzima.
Sasa tumeanza kuwa na wasiwasi, hata tunashindwa ni vyema kukuwa na kitu au ni vyema kukuwa maskini zaidi, kwa sababu hapo ukikuwa na kitu kidogo wanaanza kukuandama.
Hata hivyo, ukiendelea uchunguzi wa tukio hilo, maafisa wa polisi kwenye kata ndogo ya Ndeiya chini ya kamanda wa polisi Rose Mnyolmo wanasema kuwa hakuna mshukiwa aliyekamatwa na huenda marehemu alishiriki mipango na wahalifu iliyoenda segemnege.
We have no such incidences within the year. It is that it is either arising or we suspect it might be a deal went sour.
Aidha, wakazi wanadai sehemu hiyo imetelekezwa kwa masuala ya kiusalama na wanaomba uchunguzi kufanywa kwa haraka na kujengewa kituo cha polisi karibu.
Hapa kwetu polisi iko mbali, kwa hivyo kama kutafungua hapa kunaitwa Ng'amba, kama wanaweza kuweka polisi hapa kwa Ng'amba, kwa maduka watuwekee.
Ndewe ndani kabisa, chini, kina, tujue kiini ya hii maneno ni nini.
Matayarisho ya matanga yanapong'oa nanga, kilichobaki kwa watu wa karibu ni kusimulia tu jinsi mpendwa wao alivyokuwa mtulivu na katu kutokuwa na ugomvi na yeyote. Na je, ni nani alikatiza maisha ya jamaa wao kighafla? Moses Okech, Look Up TV.